Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunataka tujifunze ni nini cha kufanya unapoomba. Watu wengi huwa hatujui ni nini tufanye tunapokuwa tunaomba. Leo nataka nikufundishe mambo 9 ya kuzingatia unapoomba. Mambo 9 ya kuzingatia unapoomba. Kitu cha kwanza cha kuzingatia ni asante Mungu. Cha kwanza cha kuzingatia ni kumshukuru Mungu. Anza maombi yako kwa kuonesha shukrani. Kusoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 hadi 18, kinachokuambia kwamba ombeni bila kukoma na mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Lakini pia ukisoma kitabu cha Zaburi 100 mstari wa 4 inatukumbusha kwamba ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Lakini kitu cha pili ni kumsifu Mungu. Lazima umsifu Mungu. Ukisoma kitabu cha Waebrania 13:15 kinakwambia kwamba kumsifu Mungu kunapita zaidi ya kumshukuru kwa yale ambayo amekufanyia. Sababu unapomsifu Mungu ina maana unamshukuru kwa yale yote ambayo aliwahi kukufanyia, lakini pia unamsifu kwa ukuu wake. Kumbuka Mungu ni Mungu mkuu ambaye aliweza kugawanyisha bahari ya Shamu, ambaye aliweza kumpiga Farao kwa mapigo 10, ambaye amefanya mambo makubwa. Kwa hiyo kumsifu ina maana ni kuonesha ukuu wake, kuonesha utukufu wake, kuonesha kibali chake, kuonesha kitu kikubwa au yeye jinsi alivyo wa ajabu na asiyelinganishwa na alivyo Alfa na Omega kwenye maisha yetu. Lakini kitu cha tatu, ungama dhambi zako. Lazima uungame dhambi zako. Kitu hichi kinakusaidia nini? Kusoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9, anakuambia tukikiri makosa yetu ina maana tutaweza kuokolewa. Kwa hiyo kumbe kukiri makosa na kuwa tayari kuyaacha ni kitu ambacho pia ni kizuri, ambacho kitaweza kutuweka kwenye uwepo wa Mungu, lakini pia Mungu ataweza kutusaidia. Ukisoma pia kitabu cha Marko 11:25 mpaka 26 kinaonyesha jinsi ya muhimu au umuhimu wa kuomba msamaha. Lakini kitu cha nne, muombe Mungu unachokihitaji. Ukishamaliza hayo, cha kwanza nimekuambia lazima useme asante Mungu, mshukuru Mungu. Cha pili nimesema lazima umsifu, lakini cha tatu nimesema ungama dhambi zako. Sasa ukishamaliza, cha nne, muombe Mungu unachokihitaji. Unahitaji nini kwenye maisha? Ni nini unahitaji? Kusoma kitabu cha Mathayo 7:7, ombeni utapata, tafuteni utaona, bisheni utafunguliwa. Ina maana hapo ndipo unaweza kumwambia Mungu chochote unachokihitaji, kwa sababu yeye alishatoa ile mandate kwamba chochote kile tutakachokihitaji kwenye maisha yetu, ina maana tutamwomba na atatupatia. Lakini tano, nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Kama una kipawa cha kunena kwa lugha, jitahidi nena kwa lugha. Ukinena kwa lugha, ina maana Roho Mtakatifu anaingilia, anaanza kukuombea. Sababu maandiko yanasema kwamba Roho Mtakatifu hutuombea tena kwa kuugua, kwa sababu yeye ndo anayejua lugha na anahitaji, yeye ndo anajua mahitaji yetu, lakini pia anajua namna ya kuweza kuyawakilisha kwa Mungu. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4. Lakini cha sita, ingia kwenye maombezi. Maombezi yanasimamia pengo la watu wengine. Lazima uwe tayari kuwaombea watu wengine. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1, ina maana unapowaombea wengine, ina maana Mungu pia anakutimizia lile hitaji lako, kwa sababu Mungu huwa hahitaji tuwe wa binafsi. Ndio maana akasemaje, ukijitanguliza wewe, ina maana mwisho wa mwisho kwamba utajikuta wewe unakuwa wa mwisho. Lakini kitu cha saba, lazima umngojee Mungu. Isaya 40:31, umngojee Mungu, yeye ndo anayejibu, kwa sababu maandiko yanasema kwamba anakuambia kwamba maandalio ya moyo ni wa mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kwa hiyo lazima unapokuwa umeomba kuwa tayari kumngojea Bwana. Tafakari ukuu wake, tafakari mapenzi yake, kuwa tayari kumsikiliza anasema nini, kwa sababu kumngojea Mungu mara nyingi wengi tunakupuuza.
Nataka nikukuhimize kudumu katika uwepo wa Mungu. Ukimaliza kumshukuru, kumsifu, hata kuwaombea watu wengine, usiende tu. Chagua kukaa mbele zake kwa muda kadhaa au kwa muda fulani ukiwa umenyamaza kimya. Ina maana hapo ndipo Mungu sasa anakusikiliza na yuko tayari kukuona kwamba ni mtu ambaye unahitaji kuwa kwenye uwepo wake. Baada ya hapo, 8, tafakari neno lake. Uwe tayari kupitia neno lake na kutafakari. Ukisoma kitabu cha Zaburi 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili, anakuambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezaye, na maneno yake huyatafakari usiku na mchana. Kwa hiyo unapotafakari neno, ukaanza kusoma neno na kuanza kulitafakari, ina maana hapo unapata mwongozo wa kupokea hekima, mwongozo wa kupata ufahamu, mwongozo pia wa kujazwa na Roho wa Mungu ambaye ataweza kukuongoza katika njia sahihi. Lakini 9, msikilize Roho Mtakatifu anasemaje. Maombi ni mawasiliano ya pande mbili kati ya Mungu na wanadamu. Kusoma kitabu cha Yohana 14:26, lazima uwe tayari kumsikiliza Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anayetuombea, Roho Mtakatifu ndo anayetoa mwongozo, Roho Mtakatifu ndo anayetutangulia, Roho Mtakatifu ndo anayetufundisha na kutuongoza na kutufanikisha, hususan kwa kile ambacho tunakuwa tunakihitaji. Watu wengi hatuna muda na Roho Mtakatifu, hatumwambii Roho Mtakatifu atusaidie, hatuhitaji mwongozo wa Roho Mtakatifu, lakini tukijifunza kuwa tunamtegemea na tunamwomba atuongoze kwa kila kitu, ina maana pale ndipo tutaweza kupata majawabu ya kila ambacho tumekiomba kwa Mungu. Sasa hitimisho, nataka nimalizie kwa kusema kwamba maombi siku zote ni safari nzuri ya kugundua kwamba moyo wa Mungu una upatanisho wa moja kwa moja na sisi. Kwa hiyo basi, tunapoomba lazima tuwe tayari kuzingatia mfumo sahihi utakaotengeneza uhusiano wetu na Mungu ili tupate kila ambacho tunakihitaji kwenye maisha yetu. Kwa sababu ukisoma kitabu kitakatifu kinakuambia kwamba ombeni utapata, tafuteni utaona, bisheni utafunguliwa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 65 mstari wa 24 anakuambia kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu, na kabla ya kunena nitakuwa nimeshasikiliza. Kwa hiyo Mungu yeye anahitaji kutujibu, ila watu wengi kwa sababu hatumtangulizi Roho Mtakatifu na hatuko tayari kumsikiliza na kumtumia, ndio maana unakuta tunaomba maombi ambayo si sahihi. Naitwa Apostle Johaness John, na kuombea kwa Mungu akupe neema, akupe hekima, akupe akili, akupe ufahamu, akupe busara, akupe idea ya kujua namna sahihi ya maombi sahihi, ili chochote utakachokiomba kwa Mungu akutendee kirahisi kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Lakini mtu wa Mungu unayenisikiliza, nataka nikukumbushe usiache kutuma maombi 12 kile unachokihitaji Mungu akutendee, lakini andika kama umeshatendewa. Unaweza uandike hivi kwamba nakushukuru Mungu kwa kuwa nimepata kiwanja kwa jina la Yesu Kristo. Huo ni mfano. Lakini pia usiache kututafuta ukapate ushauri juu ya mahusiano, juu ya imani, juu ya ndoto, lakini juu ya mafanikio ya kifedha, uongozi, lakini pia na utawala. Lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri juu ya mahusiano na ushauri juu ya mafanikio. Lakini pia tuna vitabu zaidi ya 40 juu ya ndoto, juu ya mahusiano, juu ya mafanikio ya kifedha, lakini pia juu ya imani. Usiache kututafuta. Watu wengi wametutafuta, wamechukua vitabu, wamepata ushauri. Leo maisha yao yamekuwa ya thamani. Wewe unasubiri nini rafiki yangu? Lazima uishi maisha ambayo Mungu amekuandalia hapa duniani ili uwe mtu mkuu, nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.